Viongozi wetu, maaskofu, maimamu, masheikh, wachungaji pamoja na ndugu wananchi wa Mombasa na Pwani, hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kipekee tuje hapa Mombasa tutoe shukrani zetu katika ibada hii maalum ya shukrani.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka Mama Ngina Drive katika kaunti ya Mombasa, tumeweza tu kuhudhuria moja kati ya shughuli ambayo imeweza kuongozwa na Rais William Samoei Ruto, shughuli ambayo imedhamiriwa kuwa ya maombi ya shukrani kwa ajili ya kuweza kuwakusanya watu kutoka dini tofauti tofauti wakiwemo Wakristo pamoja na Waislamu, na ni shughuli ambayo mengi yameweza kujadiliwa. Kati ya mambo tu ambayo yameweza kuzungumziwa katika shughuli hii ni suala zima la kuboreshwa kwa afya, na akaweza kuweka wazi kuwa wanatazamia kuweza kuanzisha hospitali ya level 6 ambayo itakuwa ikihudumia wagonjwa. Vile vile kuna vyuo tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vinaanzishwa katika mkoa wa Pwani, ikiwa imedhamiria kuleta mabadiliko yote kwa pamoja. Pia ameweza kugusia masuala ya port, ama tukizungumzia ile port ambayo iko katika kaunti ya Mombasa, akaweza kuweka wazi kuwa hawajadhamiria kuweza kuiprivatize kama wanavyosema katika lugha ya Kimombo. Wameweza kuweka wazi pia kuwa zipo shughuli nyingi zaidi. Ni mkutano tu ambao pia wanasiasa wengi hawakuweza kupata fursa ya kuzungumza, huku rais akiweka wazi kuwa wameweza kuweka utaratibu huo ili kuweza kupatia sehemu hii ambayo ni Mama Ngina ambayo imeweza kushughulikia suala zima la ibada siku ya leo, wakati mwema, wakati ibada ile ikiweza kuendelea. Kumekuwa na viongozi tofauti tofauti akiwemo gavana wa kaunti ya Mombasa nikimzungumzia Abdulswamad, ambapo na viongozi tofauti tofauti, spika wa bunge la kitaifa nikizungumzia Senate pale, pamoja na kina Cleophas Malala ambao wote wameweza kuwapa. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo taswira ambayo imeweza kukua katika maeneo haya.